Ujenzi wa barabara ya kutoka mjini Juja kwenda Juja Farm kuzinduliwa leo na katibu wa Wizara ya Barabara na Uchukuzi Paul Maringa na gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro. Kilomita 6 za barabara ndizo zitawekwa lami kwanza kati ya kilomita 35. Ujenzi huu ukigharimu shilingi milioni 600 na kuchukua muda wa miezi 6. Weru Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ni afueni kwa wenyeji wa Juja Farm baada ya katibu wa Wizara ya Barabara na Uchukuzi Profesa Paul Maringa kuzindua ujenzi wa barabara ya kutoka mjini Juja kwenda Juja Farm. Ujenzi wa kwanza utakuwa ni wa kilomita 6 ambazo zitawekwa lami zikiwa ni kati ya kilomita 35. Ujenzi huu unanuia kutumia kima cha shilingi milioni 600.
We are here to launch an extension of the original 75 kilometers of a road from Gatundu to Juja. Because of the recognition that Juja cannot be the destination. The destination must be the connection to Garissa Road. And in the immediate short run, we have industries. There's an industrial area that is growing up here in Juja Farm that must be supported. For that reason, we have enhanced the budget with the original budget of 3.3 billion to reach 3.9 billion. So we've enhanced it with 600 million shillings.
Maringa amesema barabara hii kwanza inalenga kufika maeneo yaliyo na viwanda na idadi kubwa ya watu, huku sehemu itakayosalia ikisemekana kutengewa fedha mwaka ujao.
Extensions basically are going 6 kilometers to the industries. There are some residential facilities around the Juja Farm and also some schools. And then we have another 1.2 kilometers going into the Jomo Kenyatta Industrial Park and the neighboring estates that also be covered.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro amesema pindi tu ujenzi wa barabara hii utakapokamilika itapunguza msongamano wa magari katika mji wa Thika, kwani itakuwa ni njia ya mkato kwa wale wanaenda Garissa, kwani itatokea maeneo ya Muguga, eneo bunge la Thika.
This road is very important. This road is a bypass for the motorists who are going to Garissa. They don't have to pass through Thika town. If they pass through here, through Athi, they'll find their way through Muguga all the way to Garissa Road. So it's a very important road. So many settlements here. This is a commitment by His Excellency the President. So we've had a lot of commitments before. We have seen even tractors being brought and then later on removed. But I can assure you that from the mouth of the President, this is a dream come true.
Wenyeji walioshuhudia miaka ya mateso ya barabara katika eneo hili linalokuwa kwa kasi wamefurahia ujenzi huu wakisema utakuwa wa manufaa makubwa kwao.
Siku ya furaha kwetu kuona barabara yetu ikizinduliwa, kwa sababu imekuwa tumedanganywa, tumeongeleshwa, tukaambiwa leo lami inawekwa, lakini leo ninaona ni kama kuna matumaini.
Juu hii barabara yetu hapo kitambo imekuwa na shida mingi sana. By the way, hungeweza kubeba mtu kutoka Juja wakati kumenyesha umfikishe nyumbani kabla hujamwangusha mara mbili ama mara tatu.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Juja, jina langu ni Weru Mwangi.